Fitness.
Kaonyesha uwezo na mimi nimeonyesha uwezo kikubwa kwamba ni akili tumezidiana ya kimchezo, akili ya kimchezo tumezidiana, lakini namsifu pia bondia mwenzangu ni mzuri, si mbaya pia, tumeonyesha challenge nzuri na watu pia wameona, mashabiki pia wameona, ya iko hivyo yani.
Okay, changamoto gani ukutana nayo kwa mpinzani wako? Maana mpinzani wako alikuwa anaonyesha kwamba ni mzuri zaidi pia.
Ya, changamoto ni za kawaida kwa sasa, ni kama sisi ni mabondia tumechagua kazi yetu ya kupigana na changamoto tunakabiliana nazo kama hivi jinsi mnavyoziona, kwa sababu katika ringi ya kiufupi kwamba hakuna changamoto ndogo, ni changamoto kubwa yoyote utakayokutana nayo, ila kikubwa kwamba kumshukuru Mungu kwa matokeo mazuri, au sio bwana? Na hapa nilipokuwa nimefikia, namshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Mpinzani wako alikuwa anaonyesha kwamba anakutafuta sana kwenye tumbo, kwamba aligundua kama akikupiga kwenye tumbo utakuwa atakuangusha.
Hiyo ni akili yake, na ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nacheza kwa akili kubwa, ndio maana nikasema naye pia alitrain vizuri, alifanya mazoezi vizuri, lakini tulizidiana kiakili na kimchezo, na ndio maana pia nikamwambia bondi yangu ni mzuri, sio kwamba ni mbaya. Ndio maana tumeonyesha show nzuri, kila mtu amefurahi, kila mtu ameenjoy, na mimi napenda hivyo.
Okay, bondia pia yeye.
Na maandalizi kwamba hata mabondia wenzangu pia wanakuja, wakina Amos Misana, wakina nanili Selemani, wakina Tatiana na wengine pia wanaofuatia wakina Big Popa, wote nao pia wanakuja vyema. Kikubwa kwamba wajiandae wa Tanzania na watupokee vizuri kama hivi jinsi tunavyokuja, na sisi tunahakikisha kwamba kwa kata yetu tutawakilisha vizuri, kwa sababu tumejitolea kwa hali na mali kivyovyote, bondia yoyote. Ndio maana nikamwambiaje, konyagi kali lakini haimtishi mlevi. Kwa bondia yoyote atakayekuja mbele yangu mimi naruka naye na karibisha mapromota waje kwa wingi.
Sawa, umeanza na ushindi siku hii ya leo, ni mwendelezo au tu ni leo?
Bwana, hii ni kama season mwanzo mwisho, yani haikatishi. Tunahakikisha mpaka ndege tutapanda.
Anakubali, nakubali. Poteza. Umekubaliana na matokeo?
Hiyo ni mojawapo ya matokeo na mimi siwezi kukataa kwa sababu matokeo refa anavyoamua hawezi kumpangilia yeye. Ila mimi ninachosema kwamba mimi mpinzani wangu ni wa kawaida sana. Na pia kingine kitu kimoja ambacho kilichonkosti, saa nyingine promoter anakuambia bwana una game afu bado muda wiki 2 au wiki 3, kwa hiyo inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo promoter amechelewa kukupa taarifa kwamba ndani ya wiki 2 amekupa taarifa kwamba utakuwa unapambana.
Na pia linachangia hilo.
Okay, kwa hiyo umepewa taarifa ni muda gani umepewa taarifa?
Bado kama wiki 2.
Kama wiki 2. Kwa hiyo maandalizi yako yalikuwa ni ya muda mfupi sana.
Maandalizi ilikuwa nafanya mazoezi, lakini mechi kama mechi ina vitu vingi vingi blaza. Mechi inahitaji maandalizi, inatakiwa uache kazi ufanye kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.